Sana mtazamaji wa Kidani, kwa mara nyingine tena tumekutana hapa kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Nikukaribishe sana kama kwanza ndio kwanza unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Kidani. Jina langu ni Sauda Hussein, na leo katika Kidani chetu tunaenda kumwangalia mwanamke ambaye anapaka rangi, ni mpaka rangi. Katika pitapita zangu huko mtaani nikakutana na mama huyu akipaka rangi nyumba ya mtu, nikavutiwa, nikataka kujua kwa nini aliamua kuchagua aina hiyo ya kazi, lakini vile vile kwa nini yuko peke yake, kwa sababu niona eneo ambalo kiasi fulani ni kubwa, lakini hakuwa katika mavazi rasmi ya kupaka rangi. Kwa hiyo nikamtembelea, tukaongea mawili matatu akiwa anapaka rangi. Ulianza kujifunza kazi hii lini? Mwaka gani ilikuwa kama unakumbuka?
2004.
2004. Ulienda shule au?
Sijaenda hata shule. Nimemaliza shule ya msingi, nikawa nyumbani, nikasema ngoja kwanza niingie katika makampuni. Sijafaulu. Nikaingia kwenye makampuni nikapata kazi za usafi. Nikafanya usafi kama miezi miwili hivi. Kuna dada hapo nikaongea naye nifundishe hizi kazi. Akasema sawa, haina shida, ila pale mkishafanya kazi saa 6 muda wa kupumzika. Wewe mkishafika saa 6 tu kwa China, ndio nautumia ule muda ule ule kwenda kujifundisha. Najifunza, ikifika saa 7 basi naendelea na kazi zangu za usafi hivyo hivyo. Nikafanya fanya, ilifika kama muda wa miezi minne mitatu kidogo nikaanza kuelekea. Nikaachana nayo ile kazi ya usafi, nikawa naendelea hivi na yule yule mdada. Basi tena akanifundisha kuskimu, lola, sijui nini, vitu vya aina mbalimbali. Baadhi yake anavyoviweza.
Kwa hiyo ina maana alikuwa akipata sehemu kazi anakushtua mnaenda wote.
Twende tunaenda pale, ananifundisha. Basi hadi sasa hivi mwenyewe tena nimeshaziweza, ndo naendelea nazo kama unavyoona.
Aha. Kwa hiyo ina maana wewe hukuingia darasani kabisa kabisa.
Sijaingia darasani hata mara moja.
Na kwa sasa hivi unafanya kazi kwa kujitegemea au unafanya na mwenzako?
Najitegemea, muda mwingine nakuwa na wenzangu, kazi kama kubwa huwezi ukaifanya peke yako. Kama hapa ninakuaga na mwenzangu, sema ndio hivyo tu, mwenyewe leo ana sehemu kidogo ameenda.
Inakuchukua siku ngapi labda kumaliza kazi eneo lote kwa mfano hivi lilivyo kubwa?
Kama hivi yani mnaweza mkawa wawili mkapiga kama muda wa wiki au siku 7 au 8, yani inategemea na ugumu na ukubwa wa kazi. Kimasimamu nimechukua kama miezi 8 hivi. Yani ndo kwa at least mtu hata akiniachia kazi na uwezo nikaifanya na mwenyewe akaridhika katika hiyo kazi.
Ni kazi ambayo zamani tulikuwa tunajua wanafanya watoto wa kiume. Yaani kusikia mwanamke anapaka rangi zamani ilikuwa ni nadra sana eh.
Ndio.
Unafikiri kwa nini?
Yaani kama walikuwa wanachukulia labda sijui wanawake hizi kazi hatuziwezi au vipi, huwa wanasema mwanamke bwana hawezi kufanya kazi ngumu kama hiyo ya kiume. Lakini inategemea na mtu na upeo wake kutoka na mfumo wake wa maisha. Mwanamke naye ukijituma unaweza kama hivi. Mimi ndo kazi yangu.
Unafikiri tangu aanze kupaka rangi ule ugumu waliokuwa wanausema katika kazi hii unauona?
Yaani mimi ninauona tu ni wa kawaida. Kwa sababu gani? Ukishajua umuhimu wako wa kazi, yaani unaona kawaida tu, kwa sababu unajua hiki kitu ndo kinacho nitoa katika maisha yangu. Yaani unaona simple tu. Kwa mimi naona simple tu, kawaida. Kwa sababu mwenyewe nimeshajua jukumu langu kitu gani, kufanya nini ili niendeshe maisha. Malengo yangu baadaye niende tu darasani. Kwa sababu gani? Kuna baadhi zingine jinsi ya kuchanganya rangi zingine, kama hujasomea unakuwa hivyo vitu hujavijua bado. Lakini naye kuna rafiki yangu yeye amesomea. Anasema unajua kuna tofauti Sofia. Yeye si amesomea veta, mimi sijasomea. Ananiambia unajua kuna tofauti sana. Kule veta baadhi ya vitu vingi unavijua, na ukisha kama hujasomea baadhi ya vitu vingi huvijui. Kwa sababu gani? Yeye amesomea, ameniambia mimi kama skimming yani nilikuwa sijui. Nimekuja kujulia humu katika makampuni.
Kwa hiyo kule VETA tu mnaelekezwa, alivyoniambia jinsi ya kupaka rangi, yani jinsi ya kuchanganya changanya. Baadhi ya vitu vingine unakuwa huvijui. Unaweza ukashika kazi kama site, mtu akukabidhi wewe umeshasomea VETA, yani unajua tu kuchanganya rangi, ila kama mambo ya skimming sijui nini, yani mambo mengi mengine unakuwa huyajui. Na baadhi mengi unayajua, ndo tofauti wake. Ndio hapo ananiambia.
Kwa hiyo shule tunarudi lini?
Yaani sijajua siku ya kurudi shule, ila natamani sana nijue vitu vingi. Sema ndo unafikiria muda unaenda, umri unaenda, kazi unatamani ufanye. Yaani hapo. Si sasa.
Na baada ya kuongea naye kama ulivyosikia hapo wakati akipaka rangi, nikaamua sasa kuchukua muda wake kidogo kukaa chini mimi na yeye kuzungumza kwa zaidi kuhusiana na historia ya maisha yake, ametokea wapi mpaka akaamua kufikia hatua hiyo ya yeye kuchagua aina hiyo ya kazi. Tafadhali endelea kutusikiliza. Natamani kukujua wewe Sofia. Wewe ni nani, ulizaliwa wapi, mpaka hapa na tunapokutana mimi na wewe leo.
Ndio.
Yes.
Mimi naitwa Sofia Omari Mideto. Kwetu Kisiju, unapajua?
Wapi huko?
Kisiju.
Kisiju.
Uzalamoni huko.
Wacha. Kama unaelekea wapi kule?
Pwani huko, nani huko, kama unaenda Rufiji, lakini Rufiji ufiki katikati hapo.
Pwani. Mkuranga kwa mbele mbele.
Yes, ndo huko huko. Ndo kwetu huko.
Ulizaliwa mwaka gani na historia ya maisha yako inasemaje?
Nimezaliwa mwaka 1985. Na mtoto mmoja, nimeolewa 2005. 2007 ndo nikazaa mtoto wangu wa kwanza.
Kwa saizi mtoto yuko shule.
Ipo shule, ipo darasa la 7.
Ilikuwaje kuwaje wewe ukapaka rangi?
Nimekaa tu mwenyewe mama wa nyumbani. Kama kawaida tunaishi na mume wangu maisha ya kawaida. Nikamwomba mume wangu, naomba niwe nafanya kazi. Yaani kukaa tu hivi nyumbani kila kitu nikutegemee wewe inakuwa sio nzuri. Akaniruhusu, utaweza, utaweza. Basi nikaingia katika hizi changamoto. Hadi sasa hivi tena naendelea kama kawaida.
Ilikuwaje kuwaje sasa, ulienda darasani kusoma ama ilikuwaje?
Sijaenda darasani, kwenye makampuni tu nilikuwa nafanya kazi za usafi usafi. Nikakutana na dada, nikamuelezea vipi dada nifundishe kazi, akanifundisha. Akanifundisha kuskimu kidogo kidogo hivyo hivyo hadi nikaelewa. Kwa hiyo ndo unavyoona kama nilivyofikia hivi, naendelea na kazi.
Safi sana. Wanasema fundi mwaminifu ni kinyozi tu ambaye ukifika kwake mnamalizana.
Ndio. Ndio.
Nyinyi kwenu imekaaje? Wewe kwako imekaaje uaminifu?
Mimi kwangu naiona sio fundi mwaminifu, ni kinyozi tu. At least angalau kinyozi pale pale ukienda na kunyoa unaondoka. Na hizi vile vile zina uaminifu. Mtu anaweza akakupa kazi kama hivi, mkaelewana, ukamfanyia kazi yake, mkamalizana vizuri tu.
Haijawahi kutokea ukawa na kazi mbili kwa wakati mmoja?
Inatokea na nazifanya kama inavyotakiwa.
Inakuwaje? Maana leo huyu anakuhitaji na mwingine anakuhitaji, mnafanyaje?
Leo huyu anahitaji, leo anahitaji. Ina maana sinakuwa na watu nawapanga. Na mimi mwenyewe yani eneo la tukio lazima nitokee. Na napenda mimi nikifanya kazi lazima nitie mkono wangu kwenye kazi, nisitegemee fundi tu atafanya kazi. Lazima na mimi nijiingize kwenye kazi. Leo nimeshakuja hapa, najua mimi nina kazi mbili. Nampigia simu bosi, leo sitotokea, nakuja kesho. Ndio wanatumia kama hivyo. Yaani sipendi tu nimdanganye bosi sijui hivi na hivi, yani huwa sipendi.
Kwa unatokea leo, kesho utokee hivyo yani.
Naweza nikatokea siku mbili au naweza siku nikafanya kote kote nikatokea. Hata kama ni muda umeenda kwa masaa.
Ukawapa masaa tu.
Lakini ili mradi kazi zangu ziende na bosi arizike na kazi yangu.
Kwa masaa kama Ulaya vile.
Ndio inavyokuwa.
Okay, ulizungumzia kuhusu ulivyokuwa unafanya zile kazi za usafi kwenye majengo, lakini zikawa nzito kidogo kwako na ukaamua kujiingiza kwenye rangi.
Ndio, ndio. Ndio.
Ulifikiri rangi ni nyepesi kiasi hicho?
Sio nyepesi sana na wala sio mzito sana. Lakini kwa upande wangu mimi katika zile kazi naona kama zilikuwa zinanikosti sana. Kwa sababu gani? Yaani zile kazi zina ugumu. Yaani kipo kinanichosha kile kifusi kikishapanguliwa na mafundi kile. Alafu mnashusha chini ile mizigo. Hapo ndio kupo inaniumiza sana.
Na afya yako.
Na afya yangu. Angalau hizi zina changamoto yake, labda unapiga msasa unatimua vumbi. Na hela yake kidogo ina unafuu, una uwezo wa kukidhi mahitaji kama vile ukala matunda, ukanywa maziwa.
Wacha.
Hey, at least sasa ile hela yake ni ndogo kabisa.
Ile lake ulikuwa unaishia kula nini?
Yaani haizidi utakula ugali tu. Utaipigia mahesabu, ndio hivyo, yote ni changamoto. Kwa vile nikupo natafuta, nikupo sikati tamaa.
Okay. Ulichukua miezi 8 kujifunza, na mpaka sasa hivi unaendelea vizuri na umesema una mpango wa kurudi shule.
Ndio.
Shule utarudi lini sasa?
Yaani siwezi nikaahidi kama nitarudi lini au lini. Kwa sababu kutokana na changamoto za kazi, ukishapata kazi unasema ngoja nimalize hii kazi, nikishatoka hapa niende shule nikajifunze vitu vingi. Lakini ukishamaliza unawezekana ukapata kazi nyingine ukasema nitaenda kesho, yaani una muda tu unaenda tu unaenda bado shule hujarudi.
Isijekuwa hela ile unaipeka kwenye nani sare za vijora. Nyie si Wazaramu.
Hamna. Wao sio Wazaramo hivyo, mimi sio Mzaramo ngoma kama unavyoniona.
Okay.
Kitu kama hicho.
Okay, sawa. Kwa namna gani rangi inakulipa?
Inanilipa. Kama hivi ukishapata bosi akishakuita katika kazi mnaelewana, bwana kiasi kadhaa. Mkishaelewana unapata chako unafanya kazi.
Kwa mfano chumba kimoja hivi unakifanya kwa shilingi ngapi?
Chumba kimoja kwa kuskimu tu unaweza nikafanya kwa shilingi 50,000. Yaani tunaelewana kama unavyoona biashara. Ehe. Mnaelewana, mkishaelewana mnafanya kazi bila tatizo.
Okay, sawa. Na inakuchukua muda gani kufanya labda nyumba nzima hivi?
Nyumba mzima kama hivi
Labda na vyumba 4 hivi au 5 hivi.
kama ina vyumba vitano, mnaweza mkaskimu kwa siku 4 kwa ndani tu. Mkamaliza. Ndio akitaka na finishing mnaweza mkakaa hata wiki pale mnamalizia kazi.
Kwa hiyo ile kuskim ni ile kama ulivyotuelekeza pale.
Kama vile
Ehe. Alafu baadaye ndo kuna rangi nyingine unapaka juu baada ya kuskim.
unaskimu, alafu unapiga msasa.
Alafu unapaka rangi.
Ukishamaliza msasa ndo unapaka rangi plema, yani hiyo ndio inatoa vumbi. Ukishamaliza ile inakuja rangi ya finishing.
Kwa hivyo vyote unavifanya kwa shilingi 50,000 kwa chumba kimoja.
Hamna.
Skim peke yake. Kwa hiyo ikija na rangi na nini na kila kitu, yani kila kitu ni shilingi ngapi?
Yaani chumba kwa mfano, yani chumba kimoja kwa mfano ukitaka uskimu, upige rangi kila kitu namba 80,000. Ila mnaweza mkaelewana, bwana nipunguzie. Yaani kama nilivyokuambia kama biashara hiyo.
Kwa hiyo saizi wewe Sofia tajiri, maana nimekuta huu ukuta hatari.
Hamna, wa kawaida tu.
Sio kawaida Sofia.
Kwa sababu gani?
Yaani nataka watu wajue kama je rangi inalipa, yani Sofia.
Rangi inalipa ndio. Yaani inalipa vizuri tu. Ukiwa unafanya kazi kwa umakini, mtu ukimfanyia kazi yake vizuri, unatoka kimaisha kidogo.
Jamani sitaki mkaja mkamkaba Sofia, hapana, usije ukakaba. Sofia ana hela nyingi lakini rangi inalipa.
Hapana, rangi inalipa, tunashukuru.
Ehe. Unafikiri nini kilikusukuma mpaka yale maisha ukayachukia, yale ya kukaa nyumbani muda mrefu bila kufanya kazi, unamtegemea mwanamume? Nini kilikusukuma? Kuna kitu gani kilikosekana kwenye maisha yako ukaamua kutoka nje kwenda kutafuta na wewe hela?
Yaani nilikuwa sipendi tu. Yaani tunaamka asubuhi tu mnakaa nyumbani. Majumba yenyewe ndio ya kupanga, yaani mnaangaliana angaliana tu usoni, hakuna cha maana. Labda mtoto wako ameenda shuleni, yaani wewe upo upo tu nyumbani. Yaani kila kitu yaani unajihisi kama mzigo, yaani kila kitu nifanyiwe. Yaani hata nikitaka 2000 nimuombe mume wangu ndio ananipa, lakini da mimi mwenyewe sometimes kuna vitu vingine huwa navihitaji yani. Ehe. Basi nikasema maisha ya kukaa hivi mimi siwezi. Eti niamke asubuhi tu naachiwe hela kula, shika hiyo. Yaani nikupo sipendi tu kwa kweli hata sasa hivi. Napenda mwenyewe kama hivi ninajichanganya. Nafanya kazi, muda ukifika narudi nyumbani.
Na ukiona mwili umechoka muda mwingine napenda napumzika hata wiki mbili tatu, nipo nyumbani naendelea na kazi zangu kama kawaida.
Jamii inakuchukuliaje? Sio kwamba mimi mpaka rangi, watu wanakuchukuliaje?
Walishasema wengine hizo kazi za kiume, wengine wanakwambia kama huna mume basi wewe sijui sio mwanamke wa maana, lakini mimi nazipuuzia kwa vile mwenyewe nafanya kitu kwa malengo.
Wewe sio mwanamke wa maana vipi yani? Sijaelewa.
Yaani sio mwanamke wa maana ungeamka asubuhi asubuhi ungeenda kwenye magodauni humo kufanya fanya kazi. Unaona kitu kama hicho. Lakini mimi najua huyu hajui changamoto ya maisha. Na mimi kwa vile nafanya kitu kwa malengo, basi naangalia maisha yangu yanavyoenda.
Kwa huko ni Uswahilini huko ndo wanakupa maneno hayo.
Ehe, Uswahilini sasa. Lakini mimi nasema kama hawajui tu wafanyalo, wanajua watendalo. Basi nawasamehe.
Nini hasa malengo yako baada ya muda fulani hivi?
Mungu akiniwekea wepesi nifanye hata biashara, niwe na kiduka changu mwenyewe pale nimetulia tu, kama nauza perfume vile au vitu vidogo vidogo, napumzisha mwili. Natamani kama hivyo, lakini kwanza nipate pesa.
Kwa huko unaichanga sasa hivi hela sehemu ama unaitumia tu yote inaisha? Unakula kuku mzaramu wewe.
Wala kuku sina tobi na mboga za majani tu.
Kwa hiyo unafanyaje hela yako ukiipata?
Nimefungua akaunti basi. Naweka kwenye akaunti kidogo kidogo, naangalia jinsi itavyokuwa mbele hapo.
Kwa unafikiri kwa pesa ambayo unaipata kupitia rangi, baada ya muda gani malengo yako yanaweza kufanikisha?
Yaani hadi ifike nilivyopangilia sijajua si muda gani. Ndo naangalia hapa.
Okay, sawa. Unawaambia nini sasa wanawake ambao wamekaa tu nyumbani hawana kazi ya kufanya? Kuna wengine kama hivyo wanakusema wewe kwamba wewe sio mwanamke bora kwa sababu unashinda kwenye masaiti, magodown, manini hivyo. Yani nini ambacho unawaambia wanawake wasiojituma?
Mimi naambia tu wajichangamshe nao na changamoto, yani wasikae tu nyumbani. At least mtu atafute hata biashara ndogo ndogo, kama hawezi kuhangaika katika madaladala, akopeshe hata nyanya tu. Sio ile kukaa tu nyumbani, yani umekaa tu kila kitu ukamtegemea mwanaume. Mwanaume naye binadamu, muda mwingine anakwama, unaweza ukampa kampani mume wako. Ndio naambia kitu kama hicho. Yaani hata vibiashara tu vidogo vidogo wao wanafanya.
Baba anajisikiaje ukimsaidia? Shemeji.
Anajisikia raha tu vizuri.
Sijekuwa hela yote unampa.
Hamna, lakini ikimsaidia anajisikia raha tu, anashukuru.
Mnafanya nini cha pamoja wewe na baba?
Pia katika familia ya mke na mume na watoto yanaenda tu vizuri.
Baba yeye anajishughulisha na nini?
Mume wangu ni dereva gari na za mizigo hizi kenta.
Dereva wa gari gani? Za mikoani.
Hapa hapa tu anazunguka zunguka.
Aha. Ah, safi sana. Anajisikiaje kuwa na wewe?
Anajisikia faraja tu.
Anajisikiaje kuwa na mwanamke mchapakazi?
Anajisikia tu faraja tu, maana tunaishi tu maisha yetu vizuri ya kawaida, na mwenyewe ameridhika na hizi kazi, basi hana shida.
Hajawahi kuwa na wivu hivi labda kwa sababu masaiti sinakuwa na wanaume?
Ndiyo, yani hiyo ni changamoto huwa inatokea, lakini hamna.
Hem, niambie.
Kwa sababu gani? Ukishajua mimi nafanya kitu fulani na nafanya kazi kwa ajili ya binafsi yangu. Kwa sababu gani? Kama hivi hizi kazi zangu simu sana za wanaume unapokea za kazi, unaona? Kwa mfano mwenyewe unajitambua, mimi mtoto wa kike nafanya hizi kazi kwa ajili ya kazi, sina mambo mengine. Basi haisumbui, hata simu yako ukiita inakuwa haina wasiwasi, kwa sababu unajua ni simu ya kazi.
Vipi shemeji, lakini asemi chochote kwenye hilo?
Hamna, utani tu wa kawaida basi, lakini ile yani kukomenti wala hakuna. Maana najua ninachokifanya kitu gani.
Najua kila kazi ina changamoto zake. Ni changamoto gani unazipata kwenye kazi hii?
Ndio. Changamoto, yani kama mfano unaweza ukafanya kazi muda mwingine ukajikuta mwili umechoka kabisa. Ili asubuhi ukitaka kuamka yani da unausikilizia. Ndio changamoto kama hizo huwa zinatokea katika kazi, uchovu muda mwingine.
Ilishawahi kutokea labda ukadhulumiwa kwenye kazi, wewe kama mtoto wa kike labda umefanya kazi yako, mtu si mtoto wa kike?
Hiyo huwa inatokea mara moja moja, lakini sio sana kwa upande wangu. Yaani kipindi hicho nafanya kazi labda na mtu, kabla sija control yani kuitwa mwenyewe katika kazi yangu. Mtu anaweza akakufanyisha kazi akakwambia hela kesho, asikugaie mwingine. Unaweza ukampigia simu akupokelei. Hasa kwa mimi tu napotezea, nasema achana naye basi.
Nitapata tu kama ipo ipo tu, na kama hamna Basi changamoto kama hizo huwa ziko zinatokea mara ya kwanza, lakini sasa hivi sio sana.
Sasa hivi ushakuwa bosi tena?
Hamna, sio bosi, kwa vile mwenyewe huwa anapata kazi au hata mtu akiniita hela yangu ananipa kabisa, basi
Kwa sababu wanakujua saa hizi tayari ushakuwa na wewe mtu ambaye unaweza ukapata kazi ukaita wenzio.
kitu kama hicho.
Kwa hiyo wanajua wakiharibu kwa Sofia, na Sofia siku akipata kazi atakuwa haniiti.
Na yeye ataniharibia. Aniiti. Yaani inatokea kitu kama hicho.
Okay. Unafikiri wale mabosi ambao unawafanyia kazi wanakuchukuliaje wewe kama mtoto wa kike? Yaani kwa mfano ukifika, kumbe mtu mwenyewe wewe.
Yaani hiyo ndo sana tu inatokea. Yaani nikifika da, mtu mwenyewe huyu ndo fundi huyu kweli da. Jamani, haya ngoja tuone hiyo kazi. Unamfanyia kazi mtu akitoka hapo ndo anasha, kumbe dada unaweza sijui nini, basi ndo kama hivyo huwa inatokea.
Na unamuonyesha kumbe dada mwenyewe mimi, ngoja nikuonyeshe.
Ndio na mimi naweza vile vile nikajituma. Ndo kama hivi hapa.
Okay. Ni kwa namna gani unapata kazi zako? Kuna sehemu unajitangaza?
Hamna, sijitangazi. Mtangazo wangu mimi si mtu. Simu yangu ndo kazi yangu. Kama hivi nikienda sehemu mtu ananijua nishafanya kazi, na kama hivi namba anakuwa nazo. Bwana mwingine anaweza kaja kazi kakufanyia fulani, naomba namba yake, ndo huwa napata kazi zangu. Yaani hapo zamani ndo nilikuwa naanza, nilikuwa nazunguka kwenye makampuni naulizia kazi, yani ile kupata inakuwa ngumu sana. Kwanza mtu akuamini, anasema huyu fundi kweli au sio fundi. Lakini sasa hivi sizunguki, na kama sina kazi natulia zangu nyumbani tu.
Yaani
Natulia kimya, Napata kazi, nashukuru Mungu.
Sofia unajikuta
Kujikuta nini?
tangu umekuwa bosi.
Bosi niwe wapi? Yaani bosi nisingechafuka.
Si ndio kutafuta hela, unafikiri bosi anapataje hela bila kuwa mchafu? Aha, kwa hiyo wewe kazi zako unazipata kupitia baada ya kumfanyia mtu kazi vizuri ndio anapewa namba kwamba fulani kanifanyia kazi vizuri. Unafikiri nini kinawaangusha wapaka rangi wengi?
Kuharibu kazi. Mfano mtu ameshakupa kazi, labda amekupa hela kanunue material, mwingine bosi mwingine anakugaia hela kanunue material. Mafundi wengi baadhi yao wanakuwa na tamaa, baadhi yao hawana. Mtu anaenda anafanya yeye anavyoweza. Alafu kazi ile akishaifanya hela labda akashamaliza, yaani anaiharibu haribu tu haraka haraka ili mradi yeye amalize pale aondoke zake. Ndio hicho kinachotusababishia mara nyingi kitu kama hiko kinatokea.
Inasemekana Wazaramo mnapenda sana shughuli. Vipi wewe?
Yaani mimi kwa upande wangu shughuli zinanipitaga mkono wa kushoto. Yaani zinanipitaga mkono, yaani kwanza ule muda ule, yaani kwenda tu katika mashughuli mashughuli, yaani inakuwaga mzito. Nadhani hata familia yangu inajua. Yaani sio kama siendi au sifanyi, huwa muda mwingine inakubidi ndani kabisa unaenda, lakini sio kila dakika, sio kila Jumamosi shughuli, sijui masale, mimi usalama huo sinaga. Na ipo katika hobi yangu, yaani mashughuli mashughuli, Afadhali hata misiba, mwisho jana nimeenda kuzika. Lakini mashughuli mashughuli hivi sina uzalamu.
Kwa wewe safari za Msanga hakuna?
Siziwezi kwanza zile safari za Msanga.
Chole kule.
Ehe, siziwezagi hizo. Mimi unipigie simu ya kazi kama niko fresh hata saa 7 za usiku, tutaongea, lakini hivyo sio kivile sana.
Kwa hiyo haupo kitamaduni zaidi.
Sipo kitamaduni zaidi kama mangoma mangoma
Kwa kumbe sio Wazaramo wote.
haya. Sio wazalamu wote, nategemea.
Haya, mimi nikushukuru sana kwa muda wako Sofia. Kuna lolote ungependa kuambia watu?
Ndo kama hivi mimi na sana kina mama wenzangu waliokuwa majumbani huko mitaani wajishughulishe, wafanye kazi. Kazi zipo nyingi tu mwenyewe. Na kazi unaitoa katika moyo wako. Mimi kazi hii ndo nimeipenda, ndo nitakaoifanya. Nipeni kazi, wala msiwe na hofu kama hivi.
Sofia una hela nyingi ndio maana unasahau kujitangaza.
Nina hela nyingi wapi dada? Yaani hapa nazitamani hata kama una kazi dada yangu wewe nipe, toto sio.
Na baada ya kumsikia dada huyo ambaye yeye alijifunza kupitia kwa mtu lakini kwa njia ya mtaani zaidi na sio darasani, Nikaamua moja kwa moja kwenda katika chuo cha VETA cha ufundi ambapo kuna masomo hayo, na nikazungumza na mwalimu anieleza utofauti kati ya mtu ambaye anajifunza kawaida mtaani ambaye anafundishwa na mtu mwingine na mtu ambaye anaingia rasmi darasani kujifunza aina hiyo ya ujuzi, utofauti wake ukoje.
Hapa tunajifunza upakaji rangi in general, sehemu zote, katika kuta, katika mbao na katika magari. Pia tunajifunza uandishi wa alama na uchoraji wa maandishi. Pia tunajifunza uwekaji vioo katika frame. Pia tunajifunza kupaka rangi kwa kupulizia na kadhalika. Sura za sehemu ambazo tunazopaka rangi mara nyingi ni zipo mbili. Kuna mpya na ya zamani. Sasa kama ni mpya na kama ni ya zamani, vyote lazima kwanza kuwa kuna maandalizi kama kukwangua, kupafanya sehemu kuwa safi, kusafisha, kutoa mavumbi. Hizo zote ni process za maandalizi. Then kupaka primer ili kutambua kuta yako ina makosa ya aina ngapi, makosa ya aina gani, ili uweze kudhibiti na kuifanyia skimming kama ni mpya. Na kama ni ya zamani pia ni hivyo hivyo, lazima upake primer ili kutambua makosa. Kama kuna sehemu kuna makosa ya kuhitaji kufanyiwa skimming, itatakiwa parekebisha. Kiwastani asilimia kubwa wengi wenye mwamko wa kusomea hii fani ni wa kiume. Kama miaka miwili iliyopita nyuma ni yani unakuta wanawake wakija asilimia 30 40 katika asilimia 100. Lakini asilimia kubwa wengi ni wanaume, wanawake wanakuwa ni wachache. Ni hii inakuja kutokana na mwamko wenyewe wa watu wenyewe wanaokuja kuisomea hii fani. Asilimia kubwa watoto wa kike wengi wanaokuja kusoma hii fani ni wale ambao wanaitaka wenyewe kuisoma hii fani na wameamua wenyewe kuisomea. Yaani kikawaida mtoto wa kike ambaye ametoka nyumbani moja kwa moja amekuja kusomea hii fani, yani hao ndo tunakuwa tunapata nao sehemu nzuri sana, kwa sababu wanakuwa tayari, wana utayari wa kujifunza na kusoma. Na hao asilimia kubwa ndo wanakuwa wanafanya vizuri sana darasani kupita watoto wa kiume. Muda muafaka wa mwanafunzi kujifunza kuendana na teknolojia unakuwaga ni ule muda wa yeye kwati anaenda field. Huwa tunawatoa wanafunzi field iwapo wanapofikia mwaka wa pili, kwenye miezi ya mwezi wa 5 hadi mwezi wa 7. Anakuwa na muda mrefu tu wa kukaa kujifunza huko kwenye kazi za ziada. Kwa hiyo anaenda kujifunza, tunawatoa hapa chuoni tunawapeleka nje ili mradi akakutane na changamoto nyingine tofauti na za anazokutana hapa. Kwa hiyo ni huo ndio muda mzuri sana ambao wanakutana na teknolojia. Pia na sisi tuna uboresho wa masomo yetu kila baada ya muda. Kuna issue ya rangi kuvimba, rangi nini, hizo zote ni zinasababishwa na mafundi ambao wasiosoma. Rangi msingi wake mkubwa upo kwenye maandalizi. Kupaka it's very easy, lakini maandalizi sio easy. Yaani sio rahisi kwa kila fundi kuweza kufanya maandalizi. Msingi mkubwa wa rangi ni kufanya maandalizi. Sasa tunawatrain wanafunzi ili kujua kuweza kuandaa sura ili kuweza kuifanya isije kuleta athari tofauti. Na tuna msemo wetu kama mafundi rangi kwamba tupo kwa ajili ya malengo manne, kwamba ni lazima tufanye ulinzi, yani preservation, lazima tufanye sanitation, yani kusafisha sehemu kuwa safi. Ni lazima mtu akishampakia mtu rangi lazima apendezwe iwe safi. Ni lazima ukishampakia mtu rangi lazima aone kweli sehemu imelindwa, haiwezi kupata athari yoyote. Pia tuna decoration, tunapendezesha. Pia tuna advertisement, lazima uweze kufanya ile kazi yako uitangaze. Sasa huu ndio tofauti mkubwa kati ya fundi aliyesoma na fundi asiyesoma.
Lakini pia nikaweza kuzungumza na wasichana ambao wanajifunza kazi hiyo, kuona namna ambavyo wanaifurahia na namna ambavyo wanatamani wawe kina nani kupitia kazi hiyo ya kupaka rangi. Tafadhali wasikilize.
Kwanza kabisa hii fani nilipenda kutoka moyoni. Ndio maana nikaichagua na naiweza. Changamoto zipo nyingi kama mtoto wa kike, kwa sababu unaweza kukuta labda unaenda sehemu kuomba kazi. Unaweza ukaomba kazi, unaenda na vitu vyako, mimi ni fundi, labda nimesoma sehemu fulani, fani fulani, kazi unapata. Lakini unapoanza kuanza kwenye ile kazi kama mtoto wa kike, utakuta changamoto mbalimbali. Kwanza unaweza ukakuta bosi anakuuliza, "Kweli unaweza kupaka rangi?"
Unakuta unauliza, unasema ndio mimi naweza. Unaweza ukapanda juu, labda utakuta jengo kubwa, unaweza ukapanda? Ndio naweza. Changamoto kama hizo, kudharauliwa. Kama mtu labda nyumba yake ina tatizo, amepaka rangi afu rangi imevimba. Kuna mawili, labda alokopo pale alofanya hiyo kazi hakupitia darasani au kuna vitu hakuvipitia katika upakaji rangi. Ndio maana inakuwa hivyo. Na tatizo kubwa linakuwa kwenye maandalizi, kwa sababu rangi inahitaji maandalizi. Nia yangu nisome, niendelee, nije kuwa injinia mkubwa sana katika hii fani.
Process ngumu mpaka nyumba inapendeza inakuwa mzuri ni kitendo kile cha kusugua, kupiga msasa. Kile ni kitendo kigumu sana, unatumia nguvu nyingi kusugua, unasikia mpaka mkono wote unauma, unasugua tunasugua, lakini tunajitahidi kupambana nayo, napambana nayo tunaweza.
Na baada ya kuwasikia wasichana hao, nikaenda moja kwa moja kwa makamu mkuu wa chuo cha VETA. Lakini muhimu kabisa ni kwa wale ambao wana ujuzi mtaani, ambao wamefundishwa na marafiki ama na ndugu kama ambavyo tulimuona Bi Sophie. Sasa kama mtu anataka kurasimisha ili apate cheti, nini anatakiwa kufanya? Na je, VETA wana utaratibu huo wa kurasimisha ujuzi mbalimbali ili kuweza kuwa rasmi?
Hawa mafundi wapo na inasaidia sana jamii. Mfumo huu umesaidia sana jamii kwa sababu kuna fundi yeye kazi yake tu ni kufanya wiring ya majumba, hajasoma. Kinachofanyika VETA huwa tunawatembelea, kuna timu inawapitia watu kwenye maeneo ya kazi, inawaelekeza kwamba sisi kwa uwezo huu unaweza ukatambuliwa kitaifa, ukaja tukakupima, tukakuangalia, tukaona unaweza, ukifaulu baada ya mtihani wetu tunakupa cheti maalum kwa kazi unaofanya. Kwa hiyo kwa sasa huwa wanakuwa wengi sana. Anakuja mtu ambaye yeye ni fundi wa injini tu, mnampima kwenye gari la injini, na mitihani yetu huwa tunatafuta magari yaliyokuwa sahihi kabisa, vitu ambavyo ni live. Unampa injini iwake, ikishawaka tayari ameshakuwa na dozi ya na cheti, anaandaliwa cheti kwa ajili ya kuwa fundi maalum wa injini. Akiwa ni mjenzi wa nyumba au mtu wa kutengeneza floor, anapimwa kwenye ile kuweka tarazo tu. Akiziweka vizuri tayari anapewa cheti kwamba huyu ni fundi maalum wa tarazo, kwa anarudi kwenye eneo lake la kazi. Kwa hiyo hiyo ndio inayofanyika sana VETA, kutambua nafasi ya mwananchi ya ujuzi wake kila alipo, na anapewa cheti kwa kusatisfy kwamba huyu ni mtaalamu wa jambo fulani. Kwenye habari ya kulipia si sana, hawalipii, hawana malipo wanaolipia. Wao wanaitwa, wanajaza fomu, wakishajaza fomu wanapewa tarehe ya kuja kupata ile kinachoendelea, na mara nyingi wanaitwa kwa simu. Na kinachofanyika sana huwa wanapewa dozi ya life skill, kwa sababu mtu aliyekaa sana maeneo ya kazi ile social ethic anaweza kawa hana. Kwa hiyo kabla ya mtihani wanaingizwa darasani, alafu wanapewa elimu ya life skill, wataishije, watapokeaje wateja wao, shughuli zao zilivyo, thamani ya ile kazi yao na jinsi mteja anavyoweza kumchukulia. Baada ya hapo ndo anapewa ile mtihani wa utahini, kuwapima kweli ile kazi wanayo na wanaifanya kwa mazingira ya kitaalamu. Inaelekea hivyo. Tunachukua wote, lakini kwa mitaala yetu unatakiwa mtu ambaye amefikia elimu ya kidato cha nne. Ni kidato cha nne kwa sababu mitaala tulionayo kwa sasa VETA ni ya Kiingereza. Kwa hiyo wanafunzi katika fani ya kozi ndefu miaka 2 mpaka 3. Miaka 2 tunatoa level 2, mwaka wa 3 anakuwa level 3. Hao tunataka ni kidato cha 4. Katika kada yote tu amesoma art, science tunawapokea. Huku ndo atajikuta anaingia labda maabara, anaingia fundi umeme, muungaji vyuma, fundi magari, anaingia fundi wa kompyuta ICT au mambo ya mashine za maofisini kama photocopy. Hao ni watu ambao wa kozi ndefu. Kozi fupi vigezo ni kujua kusoma na kuandika na akili timamu. Mzazi au mlezi kwa upande wa watoto wao wa kike, naweza nikawaambia kwanza ujuzi unalipa, na tuondoke kwenye falsafa kwamba kuna kazi ambazo Hizi ni za mdada tu, kwa maana ukiangalia huko nyuma masekretari wengi walikuwa ndio wanaona ni kazi za kina dada. Ukifuata takwimu za mafundi waliosoma zamani, wanawake ni wachache sana, tena kwenye kada ya umeme, kwingine hamna. Lakini kazi yoyote ya ujuzi inamstahiki mtu yoyote afanye. Kwa hiyo wazazi wajitahidi tu mtoto anachokitaka ampe, na watoto wapewe elimu kwamba elimu ya kuishi ya ujuzi si ufundi tu kusema kwamba mimi natakiwa niwe mtu wa sekretari. Hapana, ufundi ni pamoja na kwa tumezama sana kwenye sekretari sana na cherehani, lakini kuna ufundi mwingine unaweza kuwa mchonga vyuma, ukachonga vyuma vinavyotengeneza mitambo. Mwanamke anafanya, ni kazi inafanywa na mashine tu, yeye kazi yake ana seti, lakini ni wachache sana. Hiyo wengine wanakuwa wachache kwa sababu hawatambui kwamba hizi kazi tunaweza tukafanya na zipo duniani. Sio kila mtu unawaza tu aende akasome mpaka afike ulikopita wewe. System ya mafunzo ni pana sana, na ujuzi wa ufundi ndio unakuwa dira katika nchi yetu na ndio inahitajika. Viwanda tuwezi tukaendesha wanaume tu, na kina mama wanahitajika, lakini wenye ujuzi. VETA tuna website, wanaweza wakapita wakaangalia mafunzo VETA yaliyopo, sio lazima uje huku. Ile website ni rahisi tu, siku hizi iko kwenye simu, ukiandika www.veta.go inakuja, mafunzo yote unayapata. Kwa hiyo mimi nashauri sana wafuatilie mafunzo ya ufundi. Sababu ya kuona wanawake hawaweziwezi kwenye jamii yetu sisi ya Kitanzania, tuseme wa Kiafrika, ni mila tu tulizojiwekea, tulizokuwa nazo, kwamba mwanamke tulishampa grade fulani katika vichwa vyetu, na hiyo grade ina exist mpaka leo, inaendelea mpaka leo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kutoka tuliko huko kwenye mila na kuangalia uwezo. Mwanamke akiharibu unasema kwa sababu ni mwanamke. Mwanaume akiharibu unasema bahati mbaya. Unaona tofauti ya majibu, lakini wote wameharibu kitu kile kile. Huyu unasema kwa sababu ni mwanamke, huyu unasema bahati mbaya. Kwa sababu huyu unajua anaweza. Yaani umejiwekea ethic kichwani kwamba huyu lazima afanye. Kama hawezi kufanya huyu mwanaume ni bahati mbaya. Huyu mwanamke hawezi. Akifanya, akitenda unavyoona, unaona kama anakudanganya, amekushangaza, wakati ni mwanadamu mwenye viungo sahihi na akili sahihi. Mara ngapi wanawake wana score high kwenye mashule? Hiyo ilikuwa kwa hiyo vitu kama hivyo ukivipima, unaona mwanamke anaweza. Ni ile tafsiri tu tuliojiwekea kimila tuliokuwa nayo. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba hiyo ethic wa Tanzania tutoke huko, tuje kwenye umahiri. Competence ya mtu ndio muinue mtu, sio jinsia ya mtu. Ada za VETA sio nzito sana za kuonekana kwamba haziwezekani. VETA ni taasisi ya serikali. Ada ya serikali inajulikana, na VETA serikali inatoa mchango kwa wananchi wake. Kwa hiyo ada sio kubwa, na ina mfano ada ya long course inalipwa kwa awamu. Ada ya long course ni ada ambayo serikali inachukua asilimia kubwa sana kuwalipia wananchi wake. Wao wanalipa kidogo tu.
Yes, baada ya kuyasikiliza yote hayo, ni matumaini kwamba kwa wale ambao wako mtaani na wana vipaji ama wana ujuzi ama wanajua, ni vizuri zaidi kwenda kurasimisha ujuzi mbalimbali walionao ili waweze kupata vyeti na waweze kuajirika kirahisi zaidi. Kwa sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutaingia katika kibubu. Na baada ya mapumziko mafupi tumerejea na sasa ni katika kibubu, na leo kibubu Basanga na haya ya kutuambia.
Karibu tena kwenye Kidani, sehemu ambayo unajifunza vitu vingi vinavyohusu masuala ya fedha kupitia kwangu. Na leo ni siku nyingine tena ambayo nimepata wasa wa kuzungumza na wewe ambaye unatazama Kidani, na nikusii usiondoke mbele ya runinga yako mpaka wakati ambao itakuwa ni mwisho kabisa wa kipindi hiki. Kila mtu duniani alipozaliwa tu au kabla hajazaliwa, Mungu aliweka kitu ndani yake. Yaani inashangaza sana kuona mtu yuko nyumbani amekaa alafu anakuambia sina kazi ya kufanya. Inashangaza sana kwamba vitu vyote, yani umefika mahali hata kipaji chako hujui ni kipaji gani ambacho ukaona sasa jinsi ya kukigeuza kile kipaji kikawa biashara na ukapata pesa.
Kwa hiyo leo nataka nikufungue macho, nikwambie sehemu mojawapo ambayo pesa ipo, iko ndani yako, kwenye kipaji ambacho Mungu alikupatia. Hiko kipaji ambacho Mungu amekupatia usikiache kife bure. Unaweza kupata fedha kupitia hicho kipaji ambacho Mungu amekupatia. Namkumbuka kuna dada mmoja, yeye alikuwa na kipaji cha kufua sana, yaani akifua isee nguo inatakata vibaya mno. Lakini leo nazungumza na wewe, anafanya biashara ya kufua, tunaita dry cleaner, sehemu nyingi na kwa watu wengi. Anatengeneza fedha. Unaweza ukawa na kipaji cha kupika, unaweza ukawa na kipaji cha kuandika, unaweza ukawa na kipaji cha kuchonga, unaweza ukawa na kipaji cha kufuma, unaweza ukawa na kipaji cha kusuka. Hicho kipaji unaweza kugeuza kikawa fedha. Hata wale wana vipaji vya umbea, unaweza kukawa mbea mzuri sana na ukapiga pesa vizuri sana. Au hamwajui wambea wakubwa sana na wanaingiza fedha nyingi sana kupitia umbea, wako wengi. Sasa unachotakiwa kukifanya sio lazima wewe ufanye kama wao. Imagine kazi yako ni kusema watu. Sasa kuliko kuwa unasema watu, we geuza, nenda kwenye duka moja, ongea na wale wenye duka, alafu kuwa unapiga umbea wa zile bidhaa zao. Watu wakienda kununua wanasema fulani ndo ametuelekeza hapa, fulani ndo ametuambia. Utapata commission kwenye lile duka. Kwa hiyo umbea wako unaugeuza kuwa dili, unapata fedha. So utawaambia watu wengi kuhusu bidhaa za sehemu fulani, wataenda kununua zile bidhaa na wale watu watakupatia commission, utapata fedha. Na mwisho wa siku utakuwa tunapiga umbea lakini unapata pesa. Unapiga umbea lakini unapata pesa. Kuliko kupiga umbea ambao haukuingizii fedha yoyote kwa sababu una kipaji cha kuongea. Lakini ukiwa na kipaji cha kuongea, kuna kazi za UMC, unaweza kawa MC kwa sababu una kipaji cha kuongea. Ukijua unajua kuongea sana, basi unaweza kutengeneza fedha kupitia UMC na ukapata fedha nyingi sana za kuendesha maisha yako. So kipaji ni sehemu ya kwanza, ni sehemu ambayo inaweza kukusaidia kuweza kuingiza fedha zako. Vipi unaweza kugundua kipaji chako? Njia rahisi ya kugundua kipaji chako, moja kabisa, ni kuangalia kitu gani ambacho ukikifanya unakipenda sana. Yaani kitu fulani mimi nikikifanya nakipenda sana. Yaani mimi kukufundisha wewe, kubadilisha maisha yako ni kitu ambacho nakipenda sana. Hata nikikifanya na nisipolipwa naweza kuendelea kukifanya tena na tena na tena kwa sababu ni kipaji changu. Kwa hiyo ni njia ya kwanza unaweza kuitumia kujua kipaji chako. Njia ya pili ya kugundua kipaji chako ni kile kitu ambacho watu wanakuambia siku watu wengi na muda mrefu. Kwamba fulani anajua kufanya hichi, fulani anajua kufanya, fulani jamani mfuateni kwa hichi, fulani ana hichi, fulani ana hichi, fulani ana hichi. Basi kile kinaweza kikawa ndio kipaji chako na ukaweza kukigeuza sasa kile kipaji kikawa biashara. Na mwisho unaangalia ndani ya viungo vyako vya mwili kitu gani unaweza kukitumia sana. Kile kitu ambacho unaweza kukitumia sana basi unaweza kukigeuza kuwa kipaji na kutengeneza fedha. Ukiwa unaweza kuitumia sana miguu, unaweza kuwa mcheza mpira. Na ukiwa unaweza kuitumia sana mikono, unaweza kuwa msusi, unaweza kuwa mchongaji, unaweza kuwa mwandishi, unaweza kuwa mchoraji kwa sababu unatumia sana mikono. Ukiwa una uwezo wa kutumia sana mdomo wako, unaweza kuwa mwimbaji na vitu vingine ambavyo vinatumia mdomo. Unaweza kuwa mnenaji kama mimi, unaweza kuwa mwalimu na ukafundisha na watu wakakupa fedha. Na vipaji vingi sana viko kwenye maisha yetu na unaweza kuvitumia kuweza kupata fedha. Kwa kipaji ni sehemu nyingine ambayo fedha imejificha na unaweza kukitumia kipaji chako kuweza kuhakikisha kwamba unatengeneza fedha. Eneo la kipaji ni eneo la biashara na linaweza kukusaidia kuweza kuhakikisha kwamba unapata fedha. Na ukishindwa kabisa kujua jinsi ya kugundua kipaji chako vizuri na kugeuza kuwa biashara, usisite kunitafuta, alafu mwisho wa siku nitakusaidia kuweza kujua au kukigeuza kile kipaji chako kuwa sehemu ya biashara.
Asante sana Coach Basanga kwa kuendelea kutupa madini hayo. Kwa wale ambao walikuwa wakitufuatilia, ni matumaini yangu kwamba wameendelea kujifunza kupitia kipengele hiki cha Kibubu, kupitia ujuzi na vitu mbalimbali ambavyo ni kwa namna gani unaweza kufanya ili uweze kupata kujipatia pesa zaidi. Na kwa wale ambao wanafuatilia hivi sasa, kuna namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako. Unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba hiyo 0688 47 56 56 kwa ajili ya kujua vitu vingi zaidi ama kuomba ushauri ama kuuliza maswali. Na katika kidani chetu hii leo tunamvalisha mama huyu kidani.
Artemisia Lomi au Artemisia Gentileschi ni mwanamke mchoraji kutoka nchini Italia na anachukuliwa kuwa miongoni mwa wasanii waliofanikiwa kupitia kazi ya mitindo katika karne ya 17. Artemisia alikuwa akifanya kazi kwa weledi mkubwa sana tangu wakati huo alipokuwa na umri wa miaka 15, akiwa ni miongoni mwa wanawake waliopata nafasi katika mafunzo ya kisanii pamoja na kufanya kazi kama msanii. Gentileschi alijulikana sana kupitia ustadi wake wa matumizi ya rangi katika kazi yake ya uchoraji katika michezo ya kuigiza. Alizaliwa huko Roma nchini Italia mnamo Julai 8, 1593 akiwa ni mtoto wa kwanza wa Prudenzia di Ottaviano Montoni na mchoraji Tuscan Orazio Gentileschi. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza kupata mafunzo katika chuo cha sanaa ya uchoraji, na ndipo katika wakati huo Orazio, ambaye ni mama yake mzazi, alipanga binti yake kuolewa na Pierantoni Stiatesi aliyekuwa ni msanii kutoka Florence, na muda mfupi baadaye wawili hao walihamia Florence na kufanikiwa kupata watoto watano. Mnamo 1630 Artemisia alihamia Naples, jiji lenye wapenzi wengi wa sanaa, ili kutafuta nafasi mpya na zenye faida zaidi. Huko Naples, Artemisia alianza kufanya kazi za uchoraji katika kanisa kuu la Mtakatifu Januarius, na mara ya kwanza ambapo aliandika kuzaliwa kwa Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Mnamo 1638 Artemisia alijiunga na baba yake huko London katika mahakama ya Charles wa kwanza wa England, ambapo mama yake Orazio alikuwa mchoraji katika mahakama hiyo, na Artemisia akiwa huko London alifanya kazi pamoja na baba yake. Baadhi ya kazi zake katika kipindi hicho ni Susana na Wazee 1622, Bikira na Mtoto na Rosari, Daudi na Bathsheba huko Columbus, Ohio. Jarida la utafiti la Gentileschi Padri Africa la mwaka 1916 na Roberto Longhi, mkosoaji wa Italia, limemwelezea Artemisia kama mwanamke pekee nchini Italia aliyewahi kujua kuhusu misingi ya uchoraji na rangi muhimu. Artemisia alifariki kati ya miaka ya 1652 na 1656 kwa ugonjwa wa tauni.
Na mtazamaji, baada ya kusikia simulizi hiyo, ni matumaini yangu kwamba katika kipindi kilichopita pia tulikuwa na mwanamke ambaye yeye anaendesha magari ya masafa marefu, lakini safari hii pia nimekuletea mama ambaye anapaka rangi na kadhalika. Tutaendelea kuangalia wanawake wanaofanya kazi mbalimbali ambazo ziliaminika kwamba ni kazi za kiume. Vile vile unaweza ukanitumia mama yoyote ama kama unamjua katika mtaa wako kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye screen yako. Unanitip tu kwamba mama yuko sehemu fulani na hisi anafanya kitu kizuri sana ambacho akitokea kwenye Kidani kinaweza kikawasaidia wengine ama kikawafundisha wengine. Niwashukuru sana wale wote ambao wameandaa kipindi hiki, bila kuwasahau wewe ambaye unaniangalia mwanzo mpaka mwisho. Vile vile kwa wale ambao hawakubahatika kuona vipindi vingine, mnaweza mkavipata katika channel ya YouTube ambayo inaitwa Kidani Show, lakini vile vile tunaweza tukaungana katika Instagram kwa jina la Sauda wa Kidani Show, Facebook Kidani Show pamoja na Twitter Kidani Show. Mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa. Kwa sasa, kwa heri.